Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Iwe chumbani au jikoni, sebleni au kwenye usafiri wa umma, mende anaweka kambi na mara nyingi huambulia kifo kutoka kwa binadamu. Na sijui kwa nini watu wanapenda kifo cha mende. Wale wenye mawazo mabaya tayari washawaza mambo machafu. Anyway, sina maana hiyo, nenda ukatubu. Je, umeshawahi kuwaza kuhusu maisha ya kiumbe huyu? Unafahamu nini zaidi kuhusu mende? Vipi nikikwambia mdudu huyu ana mambo mengi ya kustaajabisha? Katika video ya leo, nimekuandalia mambo mengi kuhusu mende ili ukimwona nyumbani usiwazi tu kuhusu kifo chake, bali ufahamu kuna mengi yanaendelea katika maisha yake. Hivyo kama hujajiunga na chaneli hii, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, na kama tayari umesha subscribe, jinunulie kinywaji baridi kisha tuendelee na video yetu. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa tuende kazi. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi, inaelezwa kuwa kuna zaidi ya spishi 4600 za mende duniani kote, huku takriban spishi 30 za mende kati ya hizo 4600 zinaishi katika maeneo ya binadamu. Spishi hizo za mende zinatofautiana kulingana na rangi, ukubwa pamoja na mambo mengine ya kibiolojia. Mfano, katika maeneo mengi sana ya Tanzania kuna aina mbili za mende ambazo ni mende wa kawaida. Hawa ni mende wanaoishi katika nyumba na hupenda sana kula mabaki ya chakula, ndio wengi utawakuta jikoni pamoja na sehemu ambazo chakula kinaweza kupatikana. Aina ya pili ni mende wanaoishi katika vyoo, na moja ya sababu inayofanya mende hao wakae chooni ni kutokana na kwamba hayo ni mazingira ambayo chakula chao kinapatikana, ambacho ni kinyesi cha binadamu. Mende hawa huwa ni wakubwa kidogo kuliko mende wa kawaida, yani wale wanaoishi jikoni pamoja na maeneo mengine. Pia tafiti za kisayansi zilizofanyika kuhusu mende zinaeleza kuwa mende wanaoishi katika maeneo ya kitropiki mara nyingi huwa ni wakubwa kuliko wale wanaoishi katika maeneo ya baridi. Tafiti nyingine zinaeleza kuwa mende wana uwezo wa kukaa mpaka dakika 40 bila ya kupumua na hawapati madhara yoyote yale, na wana uwezo wa kukaa kwenye maji kwa wastani wa dakika 30, jambo ambalo ni tofauti sana na binadamu. Imekuja kugundulika kuwa mende hawatumii pua wala mdomo yao katika kupumua, bali hutumia vitu vinavyoitwa spiracles kupumua. Hii ni mirija au vali zinazopatikana kando ya miili yao ambazo zinapeleka hewa moja kwa moja ndani ya miili yao. Kazi kubwa ya mirija hii ni kuvuta hewa ya oxygen na kutoa hewa ya carbon dioxide. Pia vali au mirija hii hufanya kazi kwa kufunga na kufungua. Tafiti nyingine zimekuja kugundua kuwa mende wanaweza kuishi bila kichwa kwa siku kadhaa. Ndiyo, mende wanaweza kuishi bila kichwa kwa kuwa hawana mishipa ya damu ambayo imeelekea kichwani. Hili ni moja ya jambo la kipekee sana kuhusu wadudu hawa. Pia imekuja kugundulika kuwa mende wana uwezo wa kuishi kwa mwezi mmoja bila ya kula chakula chochote, huku wakiwa na uwezo wa kukaa mpaka wiki moja pasipo kunywa maji. Kutokana na sifa hizo, mende anaingia katika orodha ya wadudu ambao wana uvumilivu mkubwa sana katika maisha. Kwa upande wa kuzaliana, inadaiwa kuwa mende wapo wa jinsia mbili, yaani wa kiume na wa kike. Na wakati mende jike anapohitaji kukutana na mende dume, hutoa harufu inayoitwa pheromones ambayo huwavutia madume. Na baada ya tendo, mende jike huonekana amebeba vifuko vya mayai mwisho wa matumbo yao, na pindi mayai hayo yanapokuwa yamekomaa, basi vifuko vya mayai hudondoka chini, na baada ya muda mayai hayo hujiangua na vitoto vya mende hutokea. Lakini inadaiwa kuwa jambo hili halitokei kwa mende wote, bali kuna spishi zingine ambazo zinadaiwa kuhifadhi mayai ndani ya matumbo yao. Inadaiwa kuwa mende wana uwezo wa kuangua mpaka mayai 300 hadi 400 na kuendelea. Na inaelezwa kuwa ukuaji kutoka kuwa mayai hadi kuwa mende wakubwa huchukua takribani miezi 3 hadi 4, na mende hubeba mimba mara moja tu katika maisha yao yote, kwani wana uwezo wa kuishi kwa mwaka mmoja tu. Licha ya kwamba mende amekuwa akiuawa na kuonekana ni mdudu asiyefaa, kuna baadhi ya nchi ambazo watu wake hudaiwa kula mende kwa kiasi kikubwa sana. Huko nchini Vietnam, inadaiwa kuwa raia wake wanakula mende, na inaelezwa kuwa kila kona katika nchi hiyo wana namna yake wa kuwapika mende hao. Wengine huwachemsha, wengine huwakaanga, na wengine hupenda kuwapika roast, na wengine wamekuwa wakiwatafuna wakiwa bado wabichi.
Huko Mexico, inadaiwa watu wengi hupenda kula mende, hasa wale ambao wamekaangwa, japo kuna wengine hupenda waliochemshwa na wengine hula wabichi vile vile. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, zinadai kuwa China ndio inaongoza kwa ulaji wa mende duniani kote, na inadaiwa kuwa mende hao huuzwa madukani kama mboga, lakini watu wengi sana huko China hupenda kuwatafuna mende waliochomwa kwenye moto, huku wengine wakiwatafuna kama mboga. Pia inaelezwa kuwa baadhi ya dawa za jadi nchini humo zimechanganywa na virutubisho vya mende. Katika jimbo la Guangdong, mende huuzwa na wachuuzi wa mtaani ambao huwachoma kwenye moto wa mkaa, yaani kama mishkaki. Lakini jambo la kushangaza zaidi ni kuwa baadhi ya raia wa nchini China hutoka katika nchi yao na kwenda katika nchi nyingine ili kuweza kununua mende kwa wingi. Moja ya swali ambalo unaweza kujiuliza hivi sasa, je, wadudu hao wana faida gani katika mwili wa binadamu au wanaongeza kitu gani? Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, ilidaiwa kuwa mende wana virutubisho vingi sana vya protini ambavyo humsaidia binadamu kuwa na afya bora na kumkinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa mujibu wa vyanzo vingine, inadaiwa pia kuwa China ndiyo nchi inayoongoza kwa kufuga mende wengi zaidi duniani, huku kukiwa na mashamba zaidi ya 100 ya kufugia mende, na inadaiwa kuwa mende hao hutumika kama chakula na wengine hutumika kwa ajili ya kutengenezea dawa na vipodozi mbalimbali. Kabla sijamaliza video hii, wacha nikuulize, je, uko tayari kula mishkaki ya mende? Niambie kwenye sehemu ya comment, au niambie ni kitu gani cha ajabu uliwahi kula. Wakati unaendelea kuandika, wacha nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ninaheshimu sana muda wako na ningependa nikutakie wakati mwema, lakini pia usiache kusubiri video nyingine zinazokuja hapa hapa Bongo Fasta. Hivyo kama hujasubscribe, bonyeza neno subscribe, lakini kama umesha subscribe, unaweza kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata ujumbe nitakapoweka video inayofuata.